Yo, mambo vipi watu wangu, kama kawa kama dawa, hapa ni Bikonde aka TomKhan aka Baba Mzazi, au sie?
Nishaishika hapa hivi ni neshgfam kama kawa manze. Mi ni rapper, mi ni artist, gospel artist. Yeah, na kichwa imejaa the word of God. So we are doing this for the kingdom of heaven. Yeah.
Okay. Oi, Sunday ulikuwa church?
Sunday tulikuwa church vizuri sana.
Unakumbuka chenye mlifundishwa kanisani?
Yeah, I remember very well.
Hebu tuambie basi na sisi tusikie. Si hatukuenda kanisani.
Okay, Sunday tulienda church vipoa sana na tukaweza kufunzwa. We were praying for the, I mean, tulikuwa tunafunzwa the principles of prayer na ilikuwa fresh kabisa. But then big up to Reverend Mushangi Richard,
Wa kanisa gani?
Tumaini Full Gospel,
Iko side gani?
hiyo iko Moyoko, Githurai Moyoko.
Okay. Okay.
So tuliweza kufunzwa poa sana. He was speaking about principles of prayer. As in, unajua maombi iko na principles zake. Nakumbuka one thing tuliambiwa maombi pia unajua ni kazi na inafanya kazi, unacheki?
Ni kweli.
So lazima ufanyie maombi kazi. Unaona hiyo maombi ni kazi yenyewe unaifanyia. Unaona? Nayo maombi ikianzia kukufanyia kazi utajua yenyewe pia maombi ni kazi na inafanya kazi.
Ni kazi yenyewe. Yenyewe.
So you must pray. Unaona? Ukiomba naye Mungu atakujibu. Na lazima uombe maombi yako serious, unacheki? Lazima uchukulie maombi yako serious ndio Mungu nawe akuwe serious na wewe. Unacheki? Tuseme kama mimi ni best yako alafu sifanyangi serious na wewe, unaona ni joke nini na nini. Unajua pia wewe utanichukulia joke hivyo.
Ni hivyo.
So yeah, that's how, and prayer is a communication to God, unacheki? That's how you go to God, you speak to him. Pia unamueleza shida zako na unamwambia mahitaji yako naye anakujibu.
Ni kweli.
Unajua saa njia za kukujibu ni mingi, yeye ndiye anachagua ni gani ataingia nayo. Yeah.
Kwa hivyo Mungu anajibu maombi.
Mungu anajibu.
Hebu ambie wale ambao wamevunjika moyo, anasema Mungu ajibu maombi. Kuna mtu ako pale nje ameomba Mungu miaka kama 10, lakini hitaji la moyo wake bado hajalipata ama halijatimia. Pengine kwa hiyo miaka hiyo yenye nasemea, kuna mtu amegonjeka zaidi ya miaka 10 vile tunaongea. Yaani yeye ni mtu wa kukunywa dawa kila wakati, ni mtu wa kukunywa dawa hadi yeye mwenyewe imefika ile kiwango anaanza kusema ugonjwa ni wake. Unaona? Kuna mtu amezoea kuteseka, anatafuta kazi kwa huo muda wa miaka 10 hajawahi pata kazi ya maana, mpaka anasema kuteseka ama kuhangaika ni sehemu ya maisha yake. Watu kama hao unaweza waambiaje?
Okay, mi naweza ambia msee hivi, mtu yeyote tuseme kama anapitia hali ngumu. Jana actually nakumbuka jana tukiwa church, tulikuwa midweek service jana. So there was a certain preacher mwenye alikuja, alikuwa mgeni wa kutoka Embu na aliweza kutufunza sana. Akatuambia, wakati unapitia afflictions, Mungu huanga na anakuletea kitu yenye itakuondolea hiyo affliction, unaona?
Ni kweli.
So naweza ambia mtu yeyote mwenye anapitia, kama tuseme kama we ni mgonjwa for a time ama unangoja Mungu akufanyie muujiza fulani. Si wewe wa kwanza kungojea kwa miaka mingi.
Ni kweli.
Unacheki? So na Bible inaniambia hakuna kitu mgeni hapa chini ya jua, unacheki?
Ni kweli.
So kama wewe umepitia, tuseme kama umepitia uchungu na mpaka unaona ni kama Mungu asikii maombi, jua Mungu anasikia. Na God, our God is not God of blame. Unacheki?
Ni kweli.
Mungu hataki lawama.
Ni kweli.
Weke Mungu lawama.
Ni kweli.
Akisema ningojee, mngojee. Wewe ukiomba, sio wewe utajibu, unacheki? Yeye ndiye atajibu.
Ni kweli.
Ni kwa maana naye Mungu hawezi jiomba. Unacheki? Juu yako nacho, yeye hawezi jiomba. Wewe ndio unaomba anakupa. Unacheki?
Ni kweli.
So vile naweza ambia mtu kama yule, ukishaomba na Mungu amesikia maombi yako, ngoja. Ana alingojea. Hakuwa na mtoto.
Hakuwa na mtoto.
Akangojea. Hatujui alingoja for how many years, lakini Mungu alikuja akampa hitaji la moyo wake.
Ni kweli.
Angalia, Abraham alingojea. Alingojea Mungu miaka mingi sana. Hata alimngojea more than 20, more than 50 years ndiye aweze kupata mtoto. Unacheki? And Mungu aliweza kufika. Kuna wakati inaweza fika unaone ni kama umengoja Mungu sana, acha umsaidie.
Usaidia Mungu mwenyewe. Lakini wewe huwezi saidia Mungu.
Umsaidie. Ukweli hauwezi, hiyo nayo hauwezi.
Unacheki? Sisi ndio tunasaidiwa na Mungu, sisi hatuwezi saidia Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
No. Without God sisi hatuwezi ishi.
Hatuwezi.
Lakini Mungu bila sisi anaishi.
Ni kweli.
Maana Mungu ni Mungu.
Mungu ni Mungu.
Unacheki? So even before us he was there. So ile kitu naweza ambia mtu kama yule mgonjwa, mama uko pale kwa kitanda, we ni mgonjwa, ama kuna mtu wenu ni mgonjwa, ama mnapitia uchungu kama familia. Put your trust in God. Bible inaniambia a blessed man is the one who keep his trust in the Lord. Is a man who trusts in the Lord. But amelaaniwa yule anayetegemea watu. Unaweza ona ni kama ndugu yako ndiye atakusaidia, ama mama yako ama babako ndiye atakusaidia, yeye ndiye ameshika msaada wako. Hapana. Msaada wako unatoka kwa Mungu.
Natoka kwa Mungu yenyewe.
Tazamia Mungu, angalia Mungu peke yake. Naye Mungu kwa wakati wake ataweza kufika. Mi najua atafika because on my side nimeona Mungu akitenda mambo makubwa, unacheki?
Ni kweli.
Kama naweza peana example, my mom was mgonjwa, alikuwa mgonjwa sana mpaka as a family tukafika ni kama tumefika mwisho, unacheki? But when we started praying na tukaeka our trust in the Lord, Mungu aliweza kukuja katika ile masaibu tulikuwa tunapitia ama ile uchungu, na uponyaji ukaonekana. Through that tukajua our God anakujanga kwa wakati wake, achelewi.
Ni kweli.
Unaona, unaweza ona ni kama sasa ndio umefika last point yako, unaona?
Mwisho.
Lakini kumbe mwisho wako ndo mwanzo wa Mungu.
Ndo mwanzo wa Mungu.
Ndio maana hata nikaimba wimbo inaitwa Njoo Uanzie. So unacheki?
Au sio?
Hivyo ndo naweza waambia.
Kwa hivyo hiyo nyimbo yako mwanzo njoo uanzie, tuanzie hapo. Hiyo nyimbo yako njoo uanzie.
Okay, hii nyimbo yangu Njoo Uanzie. Okay, niko napitia mess of life manzee, but nilikuwa in that mess, God ali came through. Akaniambia, as in, ile God alikuja aliniinspire, aliweka wimbo ndani yangu. Juu nilikuwa nimepitia mambo. So wimbo ikaingia ndani yangu. Ulikuwa unaimba, yani ninaambia Mungu nimefika mwisho, njoo uanzie. Sioni mbele wala sioni nyuma. We njoo uanzie. Unaona? So and through that nikakuwa naimba, kumbe unajua ukiwa artist ama ukiwa tuseme kama ukiwa minister of word, Mungu anaweza kupitisha kwa jambo, sio ati kwa masomo yako wewe, ni kwa mtu mwingine anataka kufikia wewe through your affliction, anataka kufikia mtu mwingine. Unacheki? So mi venye aliniweka hiyo wimbo nikipitia hayo machungu ama hayo mambo nilikuwa napitia, ilikuwa kumbe hii wimbo nikiandika ndio iweze kuinspire someone.
Ni kweli, ni kweli.
Actually hata nachukua hii nafasi nishukuru Mungu kwa sababu because kuna one of my fan aliniambia hivi, Nesh, unaona hii wimbo yako Njoo Uanzie, kila time nikifungua job mahali nafanya kazi, siwezi fanya kitu ingine kama sijaweka hii wimbo kwanza nisikilize. So that thing iliweza kuniinspire so much, nikamwambia Mungu, then God you had a purpose.
Wa.
Juu mi niliimba tu venye uliniambia niimbe, lakini kumbe wewe ulikuwa unajua Mungu, hii wimbo ikisharekodiwa itaenda kufikia watu wengine.
Unajua sasa kama wewe Mungu ametayarisha nyimbo kwako, kwa akili yako amekujaza mistari, au si?
Kweli.
Vile amejaza mistari kwa akili yako, Pale nje pia kuna watu wametayarisha wa kusikiza.
Wakusikiliza, ni kweli, ni kweli.
Kwa hivyo si bure.
Si bure.
Naona? Si bure. Kwa hivyo mimi sina mengi manzee, mimi kama Bikonde manzee sina mengi hapa. Naona ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Siku ya leo tulikuwa tuko na mtumishi Nesh G Fam kutoka kanisa la Full Gospel Church Tumaini, linapatikana Mwihoko.
Kama kawa. Tumaini. What I see now is broken chains.
Kwa hivyo hadi kesho wakati kama huu tutarudi hapa hapa tena kwa Bikonde TV na tuendelee na kuongea.
Mbarikiwe.
Barikiwe sana.
Amen.